Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwanza kabisa nipongeze wizara hii kwa hotuba nzuri ambayo naamini kwamba kama ikitekelezwa kikamilifu italeta matunda chanya. Lakini pia niseme kwamba kama wenzangu waliotangulia walivyosema, kuwapongeza spika wetu Tulia Ackson pamoja na Balozi Liberata Mulamula kwa kupatiwa nafasi na serikali yetu kupigania nafasi hizi za IPU na kuwa katibu mkuu katika Jumuiya ya Madola, Jumuiya ya Madola. Niseme hivi, nafasi hizi ni very competitive. Watu wanaocompete ni wengi sana. Tusije tukafurahi kwamba tumepeleka majina, kwa hiyo automatically watapata. Mimi nafikiri ni vyema serikali yetu ikajipanga vizuri, hasa ikiongozwa na wizara yetu ya mambo ya nje, kuhakikisha tunafanya kampeni ya kufa mtu ili nafasi hizi tuzipate. Nchi za Afrika Magharibi zimeweka watu wao kwenye nafasi hizi za kimataifa kiasi kwamba wamebenefit a lot kutokana na kwamba wale wafanyakazi wao wanarudisha nini nyumbani. Kwa hiyo ningeomba sana serikali tusilichukulie lele mama, bali tuweke nguvu, tukiona kwamba tumekuwa na katibu mkuu katika Jumuiya ya Madola, nafasi hii itatupa nafasi kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania kupata mambo mengi, maana nimeshapata experience kidogo, nimefanya kazi kidogo kule, kwa hiyo najua kuna nafasi gani kule. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie hotuba ya waziri wetu aliyoileta kuhusu kwamba yeye anaweka mkazo katika diplomasia ya kiuchumi. Tukumbuke kwamba hayati Benjamin Mkapa, hii ndio ilikuwa area yake ya kipaumbele miaka 28 iliyopita. Miaka 28 aliyekuwa waziri rais wa awamu ya tatu alisema diplomasia ya kiuchumi ndiyo itakayoongoza taifa letu katika kutuletea maendeleo ya haraka. Sasa hivi miaka 28, hebu tujiulize, katika miaka 28 hii inaendana na yale ambayo tumeyafanya tangu wakati ule mpaka leo? Ni wazi kwamba tuko nyuma sana katika diplomasia ya kiuchumi. Tukiangalia yale ambayo yamefanyika kwa kipindi hicho mpaka leo, hakika utajua kwamba tuko nyuma sana kwa yale yaliyotakiwa yafanyike hadi leo. Nimpongeze Rais wetu Samia Suluhu Hassan kwamba ameunda tume ya kuangalia utendaji wa wizara hii ya mambo ya ndani ya nje, sorry. Ina maana kwamba kuna mapungufu makubwa ameyaona katika wizara hii, na hii pia inanipa picha kwamba kumekuwa na mapungufu makubwa nikiangalia kwamba katika kipindi hiki cha miaka 5 hii ya mwisho maafisa masuuli wamebadilishwa sana, karibu kila mwaka unapata katibu mkuu mpya. Hii inaashiria kwamba kuna tatizo kubwa mahali, ama wale wanamshauri rais kwamba huyu anafaa kuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje, au yale aliyotegemea sio wanayoyafanya. Kwa hiyo hapo tuliangalie sana. Naamini kwamba tume hiyo itaweza kumshauri vizuri ili tuwe na watendaji wazuri katika wizara hii na katika maubalozi ambao wataweza kufanya haya tunayopanga hapa yatekelezeke. Lakini pia kuna swala la mapitio ya sera ya mambo ya nje ambayo bado hayajakamilika, na hii ndio itakuwa kioo chetu. Hii ndio itaweza kutufanya tujipime kwamba tunaenda wapi. Kama sera haijakamilika, itakuwa pia shida Kwamba tunashika lipi na tunaenda wapi. Kwa hiyo ningeshauri kwamba Mheshimiwa Dr. Tax uhakikishe kwamba sera hii inapita, ambayo ndio itatusaidia katika kuhakikisha kwamba haya yote ambayo tunataka kupitisha leo yanafanikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije katika ripoti ya CAG kuhusu majengo yetu kwenye balozi zetu. Majengo yetu haya yamekuwa ni ya kutia aibu sana. Kwanza tukumbuke kwamba karibu miaka 50 tulipata viwanja kama 10 hivi kule Zambia tuliopewa na hayati Kenneth Kaunda. Viwanja hivyo hata ukifika leo ni mapori, inatia aibu. Tulienda kamati za wenye viti na makamu wetu wa kamati zetu 4, PIC, LAC na budget. Tulitembelea maeneo yale, tumeona ni aibu kubwa, maana wale wenye majengo yao nyumba zao karibu na viwanja vile, kwa kweli wanasikitika sana na wanachukia sana kwamba tumewachia mapori katika viwanja vile haviendelezwi. Hayati Kaunda alikuwa ameona kwamba hii itatusaidia kama vitega uchumi, na tulipotembelea kule wakati huo aliyekuwa balozi Yahya alituambia kwamba viwanja hivi kama vingejengwa inavyotakiwa, ni wazi zingesaidia kulipa kodi karibu balozi zote zilizoko katika bara la Afrika. Lakini mpaka leo ndio tunaambiwa bado bajeti ndio inapangwa viwanja hivyo vikajengwe. Kitu cha kusikitisha zaidi ni pale ambapo jengo letu liloko kule Washington limepoteza kinga ya kidiplomasia kwa kuwa ni chakavu mno. Kwa hiyo wakasema kule wenzetu hatuwezi kuendelea kukaa na uchafu na hatutambui kama ni jengo la balozi. Kwa ajili hiyo tukatakiwa tulipe kodi, na imelipwa kodi kiasi cha milioni 283.3 kwa ajili ya kulipia jengo bovu. Sasa hayo ndio kati ya mambo ya kujitathmini. Hivi kweli tuko serious na tunayofanya? Tumeacha kukarabati majengo yetu tangu miaka 29 hayati Mkapa alivyosema diplomasia, uchumi wa diplomasia ndio utaongoza nchi yetu. Leo majengo tumeyaacha, na majengo yale ndio ya kututambulisha kwamba hawa ndio Watanzania. Leo majengo yale yamekuwa ni aibu. Ukiangalia pia tuna balozi 34 ambazo hazina majengo yao, pamoja na kwamba wamesema 14, angalia hayo 20 yatajengwa lini. Kutokana na hivyo, mwaka 2021-22 Tanzania ililipa bilioni 15.47 kwa kodi ya mapango haya ya nyumba hizo. Hapo unaangalia kwamba hivi kweli diplomasia ya uchumi tunayoongelea maana yake ni nini? Maana yake ni kukuza uchumi. Lakini angalia uone kwamba uchumi wako unaukuzaje wakati una gharama nyingi kuliko ambavyo unaweza kusustain hiyo diplomasia ya uchumi.
Asante sana Mheshimiwa.
Labda la mwisho tu mwenyekiti, tuwe na pia tuna uhaba mkubwa wa wakilishi wa heshima katika balozi zenye nchi zaidi ya moja. Hilo nalo naomba wizara iliangalie. Asante sana mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Naghenjwa Kaboyoka.